Bana, asante sana kwamba umetake your time muda huu unaifuatilia EastAfricaTV na unatazama show zote ambazo ni kubwa kwenye TV yako, right? Well, hii inaitwa ENewz na mimi naitwa Sam Misago na kupa habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, au sio bana? Thanks kwamba umetake your time kunifuatilia right now kupitia Facebook ambayo ni facebook.com/eatv.tv, Twitter EastAfricaTV, tuko pamoja. Usikose ma headlines makubwa katika habari za burudani kutoka Tanzania ni pamoja na King KSGK, yes, yule mkali wa East Coast, right, miongoni mwa rappers wa kongwe kutoka hapa Bongo, ameamua kuimba na ameshazama studio, this time anatengeneza video.
Sasa tumekuwa wakubwa, alafu na muziki una change kila siku, umekuwa more technology, more science. Kwa na sisi tunafuata muziki uliko unavyo flow, na sisi tuna flow nao huko.
Wewe ni noma, right? Well, msanii wa Bongo Movie au ni msanii wa filamu na maigizo kutoka hapa Tanzania, Nisha, naye weekend hii alisherehekea siku yake ya kuzaliwa hospitalini. Ilikuwa ni hospitali gani? Ni kitu gani alikifanya? Nini jipya katika maisha yake? Stay tuned for that. Lakini pia Kiri Records, ile studio ambayo imetoa mahits makubwa tu kama sio mchoyo ya Young Dee, mwanabana kutoka pande za Kino Clan, napozungumzia Kinondoni, inasemekana wameshindwa kulipa ile kodi ya pango, so akaambiwa kama vipi mnaweza mkasepa.
Hatujawahi kushindwa kulipa. Hata venyewe tunavyohama tunaacha kodi.
Mastori yote hayo kwenye ENewz on EastAfricaTV with your boy Sam Misago. Stay tuned for that. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Unapenda kuwepo Twitter, Facebook, Instagram, Snapchat, Periscope, mitandao yote hiyo upo na unapenda kufuatilia ni kitu gani ambacho vijana wenzako na washikaji zako wana share, umeona bana, wanatupia kwenye mitandao hiyo. So ungependa pia kujua what's trending, right? Kila mtu anazungumzia kitu gani, eh? What's trending? Basi hapa Bongo naweza nikasema kwamba kitu ambacho kina trend sana haswa kwenye maisha ya mastaa ni mahusiano ya Nedy Music, yule mshikaji wa PKP as in Pose kwa Pose ya Ommy Dimpoz. Amekamata tena bebe nyingine ambayo ilikuwa inatoka na Nuh Mziwanda. Hii haitakuwa mara ya kwanza, ikiwa confirmed haitakuwa mara ya kwanza Nedy amekamata bebe ambayo ilikuwa inatoka na Nuh Mziwanda. Awali alikamata Shilole akapiga pa afakaeka pembeni. Shilole alikuwa anatoka na Nuh Mziwanda, si ndio? Well, this time kuna bebe mpya kama unaiona kwenye hizo picha hapo, na baadhi ya comments kwenye hizo picha zina suggest kwamba hiyo ni bebe ambayo ilikuwa inatoka na Nuh Mziwanda, inaitwa Zoo, na kwa sasa Nedy amekamata. Pia what's trending ni bebe mpya Young Dee. Tunda anaongelewa sana kwa sasa huko Instagram na kidogo sana pande za Snapchat kwamba kaachwa na Young Dee na kwamba Young Dee kwa sasa baada ya kuwa sober ana move na bebe nyingine ambayo bebe inaweza ikawa ni kali zaidi kuliko Tunda. Is that even possible? I don't know man, but that's KKM kutoka katika mitandao, si ndio? Pale ambapo unajua kwamba unatoka na mtoto fulani hivi amazing mwana bana, so amekukaribisha ghetto, unazama tu ghetto bila hata kujipanga, bila kujua mazingira hilo eneo. Mwisho wa siku atakayokukuta, usimlaumu mtu, but anyway, mbwa mkali na huyo ni mwanafunzi, so kilichomkuta huu mshikaji.
Hello. Safi, mambo. Basi samahani kidogo. Mambo vipi?
Safi.
Ah, unatolea umwe? Samahani, niko na maongezi naye kama dakika 2 hivi.
Karibu ndani.
Ah, hamna, hapa hapa tunaweza tukachili tu nini tukapiga story.
Kama ni mgeni wangu, twende ndani.
Ah, fresh.
Nifanye nini ili unielewe? Nikupe nini ili niwe na wewe? Au majumba ya
Hujui kama anasoma huyu? Boya wewe.
Ni time ya shorts back. Rudi nyuma kidogo na kuangalia ile story ambayo ilikuwa ni kubwa, make headline kwenye habari za burudani kwenye siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita.
Hii ni ENewz Short Back. Agasti 29 mwaka 1958 ilikuwa ni birthday ya mfalme wa pop Michael Joseph Jackson. Michael alizaliwa katika familia ya baba na mama mweusi, lakini dunia ilimfahamu kama mtasha mweupe pe. Watu wengi hushangaa sababu za MJ kujibadili rangi ya ngozi yake na kuchonga pua.
Wakati wa utoto wake, Michael mara nyingi alikuwa na mikwaruzano na baba yake mzazi na mara kwa mara alikuwa akimtandika na kumkejeli kwa kuwa na pua kubwa. Katikati ya miaka ya 80, MJ alianza kupata shida ya ngozi yake kupoteza rangi, ugonjwa unaoitwa vitiligo, na hivyo kumsukuma kujikoboa mwili mzima. Mwaka 1990 pekee, Michael alishafanya zaidi ya operation 10 za kutengeneza muonekano wake. Mwaka 1964, MJ alianza rasmi karia yake ya muziki na kaka zake Jackie, Tito, Jermaine na Marlon wakijiita The Jackson 5. Lakini mwaka 1971 Michael alijichomoa kutoka katika kundi hilo na kuanza solo career. Beat It, Billie Jean na Thriller kutoka katika albamu yake aliyoita Thriller ya mwaka 1982 zilimfungulia milango ya kuiteka dunia, na mpaka kifo chake Juni 25 mwaka 2009, Michael atakumbukwa na dunia kama mfalme wa pop na mwanamuziki mwenye mafanikio makubwa zaidi duniani kote. Hii ni ENewz Short Back, Jamal.
Still night, 'cause I can feel you more than any ghost would ever dare try. So let me hold you tight and share up together, together.
EATV Awards 2016.
Ili kushiriki EATV Award 2016, unatakiwa uwe umejiandikisha katika Baraza la Sanaa katika nchi yako ya Afrika Mashariki. Kazi za msanii atakazoruhusiwa kupendekeza ni zile zilizotolewa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2015 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2016. Msanii au meneja wake atatakiwa kupendekeza kazi yake kwenye vipengele vilivyotajwa. Ili kushiriki EATV Awards 2016, itabidi ujaze fomu ya kujipendekeza ambazo zitapatikana kwenye tovuti ya www.eatv.tv/awards au ofisi zetu zilizopo Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Zoezi la kujipendekeza ambalo ni kuchukua na kurudisha fomu litakuwa ni kwa mwezi mmoja tu. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, sikiliza East Africa Radio na kuangalia EATV ili kujua zoezi litaanza lini.
EATV Awards 2016.
Bana, tuendelea na ENewz on EastAfricaTV. Asante sana kwa wewe ambao umetake your time unaifuatilia show right now. Tuko powered na TTCL kupitia Generation T Solved. TTCL wanahakikisha kwamba wanaboresha jinsi gani wewe unapata habari kwenye simu yako, kwenye smartphone yako, kwa kugeuza smartphone yako kuwa TV. Wanakupa huduma mpya ya T-TV. Unaangalia TV kwenye simu yako kwa shilingi 800 tu kwa siku, shilingi 3000 kwa wiki nzima na shilingi 8000 kwa mwezi mzima. This is how it works. Unatembelea tovuti ya TTCL ambayo ni www.ttcl.co.tz na kusubscribe kwenye hiyo huduma ili iwe very simple kwenye simu yako. Right? Najua umesema right. King Crazy GK walikuwa wanamuita Dogman X wa Bongo, alikuwa anawakilisha East Coast miaka hiyo, wakati ana roll na kina Mwana FA na kina AY na kina Buff G na kina Snare. Umeona bana, that was back in them days, but this time homeboy ameamua kurudi na kuimba. Wasanii tofauti wamebadilisha career zao hapa katikati, either walikuwa wanaimba sasa hivi wana rap, au walikuwa wana rap sasa hivi wanaimba. King Crazy GK ameingia studio na ameimba, amefanya hii kazi na producer mkali tu ambaye ametengeneza kazi tofauti za bonge la nyao, namzungumzia Alo Name, na video anafanya na director kutoka Uganda, namzungumzia Donald. Kamera ya ENewz ilisogea eneo la tukio na of course tulimshuhudia mtu mzima King Crazy GK kwenye mavazi tofauti, kwenye muonekano tofauti, designed, looking good, looking as a classic man, anafanya video yake. I wish him well, man. Au sio? King Crazy GK is back in the game, au sio? Nikisema one machi cement, nikisema machi cement, oh, ni King Crazy GK. Watu ama zetu ama zao. Yeah, man.
Sasa tumekuwa wakubwa, alafu na muziki una change kila siku, umekuwa more technology, more science. Kwa na sisi tunafuata muziki uliko unavyo flow, na sisi tuna flow nao huko.
Okay, umeamua kwenda jinsi ambavyo mziki ulivyo.
Yeah. And more, tunasema contemporary. Contemporary, maisha yanabadilika. Culture zinachanganyika. Soko linapanuka.
Kwa mfano unaweza ukasema zamani ilikuwa kama ni Crazy GK hapa au Professor J au whoever, sijui Blade JD, tulikuwa tuko ni Tanzania ni Tanzania. Yani huna mwingine mpinzani kutoka nje. Lakini kwa sasa hizi kwa sababu ya technology, communication technology, maana yake umeona computer, internet, maana yake umeona television zina cross borders, uko unajua mambo kutoka analog kwenda digital. Kwa hiyo kwenye soko lako la Tanzania GK, lakini unakuta Wizkid amekuingilia hapa, unakuta P Square amekuingilia kwenye soko lako la Tanzania. Kwa hiyo unashindana na Diamond, unashindana na Juma Nature na mwingine, lakini still unashindana nao kutoka nje.
Okay.
Yeah.
Of course mimi nimependa na inaonyesha mzee uko kweli kwenye ushindani baba. Bonge moja la ngoma.
Asante bro, yani asante, nafarijika sana unaponiambia bonge la ngoma, alafu unajua wewe ni mtu wa media, kwa hiyo mnakutana na mnasikiza nyimbo nyingi, mnasikiza vitu vizuri ya nje. Ukisema bonge la ngoma, naamini kwamba kweli ni kweli bonge la ngoma.
Uamuzi wako huu unadhani hautawachanganya mashabiki wako?
Hawezi kuwachanganya, hawezi kuwachanganya kwa sababu nimekaa chini, nimefanya research, nimeona watu wanataka nini, nimeangalia test ya kwenye soko, soko linataka nini. Maanake mziki sio uimbe tu vitu unavyojisikia wewe, bali unaimba vitu wanavyotaka kuvisikia washabiki. Kwa hiyo lazima ufanye research, upite kwa watu wa radio, usikilize. Nimefanya ngoma hapa mwanzo, unajua ni kama mchezaji ambaye anakuwa nje ya uwanja, akiingia lazima asikize, afu baadaye achanganye. Kwa hiyo mambo fulani hivi watafurahi, watu wachanganyikiwa.
Umeamua kuimba sasa.
Yeah, exactly.
Kwa nini umeamua kuimba?
Kuna vitu vingi kama nilivyosema. Kwanza lazima binadamu as binadamu lazima uwe unabadilika. Ni mtu wa kubadilika. Binadamu akai tu yani akawa static hivi, hapana, lazima abadilike. Pia kuna age. Age katika mziki nayo inamata sana. Kwamba mziki ambao nilikuwa nauimba miaka mitatu miwili iliyopita sio mziki nitauimba sasa. Kwa sababu pale nilikuwa mdogo, sina majukumu, labda sina watoto, labda sina mke, lakini sasa umeoa. Kwa hiyo huwezi nikaimba yale yale.
Yes, bado tuendelea na ENewz on EastAfricaTV, giving back the community. Kila msanii anabidi afanye hivyo, sio unarudisha kwenye jamii. Haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi unafanya sanaa gani, as long as you're getting something kutoka kwa jamii, you can give back the community too. Tunaona wasanii wa mbele wanafanya sana, na kila siku tunasema tutakuwa inspired siku moja na siku kufanya hivyo. Well, tunaona wasanii pia wa Bongo wanafanya, na Nisha tarehe 28 mwezi wa 8 2016 ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na yeye ali give back the community. Alitembelea hospitali ya Ocean Road na aliweza kutoa baadhi ya misaada ambayo alikuwa na mpango wa kuitoa siku hiyo, at the same time kuzungumza na baadhi ya wagonjwa ambao wako kwenye hospitali hiyo, which is giving back the community. Haijalishi unampa mtu kitu gani, lakini pia hata kuongea naye, kwenda kumuona pia ina maana fulani kwenye maisha yake, right? Well, tunampa shout out sana Nisha na kampeni yake hii ya kufanya kutoa misaada kila ambapo kuwa anaweza, right? At the same time kupitia ENewz on EastAfricaTV amezungumza na sisi na kutuambia kwamba kwa sasa amekaa mbali kidogo na skendo. Umeona bana, maisha yake sasa hivi ya skendo skendo hayapo tena kwenye hayo, hayupo tena kwenye hayo maisha, na kwamba sasa hivi anaishi different. Umeona bana, hata watu ambao wako naye sasa hivi au watu ambao wanamzunguka pia hawashobokei vitu kama hivyo.
Unajua kila kitu kinatokea kutokana na sababu. Actually ni kwamba unaweza ukawa na mtu alafu ukawa na mtu ambaye anapenda vile vitu. Hata kama wewe utakuwa hupendi, basi vinaweza vikavujishwa kwa design nyingine yoyote ile. Umenielewa eh? Lakini unaweza ukawa na mtu pia ambaye hapendi vile vitu na wewe ukawa hupendi vile vitu. Basi mtakuwa kwenye mahusiano mazuri na hakutakuwa na skendo za aina yoyote ile. Na mimi kilichonitambulisha kwenye industry ya sanaa Tanzania ni kazi zangu na si skendo. Skendo zimekuja baadaye kutokana na niliodate naye au niliodate nao walikuwa wanapenda vitu hivyo, vitu kama hivyo. Na kuna mtu ambaye nishawahi kuachana naye kwa sababu anapenda skendo.
Nani huyo?
No, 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 no. Huwa sipendi kuzungumza mambo yangu ya ndani kama kawaida yangu. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi upo na mwanaume ambaye hapendi skendo?
Naamini 100%.
Ningekuwa napenda skendo.
Pia nisingefanya kwa sababu unajifunza kutokana na makosa.
Umechelewa jamvini, karamu imeshaliwa. Upo?
Wewe, yani unanikuta saizi mimi nguvu tu ndo naishiwa, lakini ungenikuta enzi zangu wewe.
Kwanza rekebisha hiyo sura yako kama mbuzi wa kafara, afu ndo uje kuzungumza na mimi.
Nikae nikurekebishie sura yangu kivipi? Mimi mtu wa discipline, na ndio maana nikapewa sura hii kwa sababu ya discipline.
Yes, basi tuendelea na mastori kutoka hapa hapa nyumbani. Rush Don ni producer mkali tu wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa Bongo Dar es Salaam na afanya kazi pale Kili Records. Kupitia ENewz ya EastAfricaTV tulipata taarifa za chini chini kwamba Kili Records na studio yao wamechomolewa kutoka kwenye kile chumba ambacho walikuwa wanafanyia kazi kwa sababu wameshindwa kulipa ile kodi ya pango. Right? Well, ENewz tukazungumza na Rush Don kupata kujua, je, ni kweli wametimuliwa kwa sababu wameshindwa kulipa kodi au ni kwamba tu wameamua kumove, umeona bana, na kusogea kwenye ile location na kupisha mambo mengine yaendelee. So what's up?
Kuna some changes, tulikuwa tunarekebisha studio, tunanunua vifaa vipya. Kwa hiyo ndo maana kama kazi zimekuwa so nyingi. Kwa hiyo tunataka kufungua studio nyingine ambayo itakuwa kidogo, si unajua mambo yamebadilika, ndio maana unaona kidogo kama speed imepungua.
Okay. Mnafungua studio nyingine.
Yeah, yani jina lile lile ila tuna upgrade vitu vile vya zamani tunatoa tunaweka vitu vipya.
Kili amepiga hela nyingi sana.
Sio swala la kupiga hela nyingi, ni swala la kuboresha ofisi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunaboresha ofisi sasa hivi. Tunahamia sehemu fulani nyingine nzuri ambayo nadhani watu ambao wanapenda kufanya kazi Kili Record watafurahia.
Bwana we, tumesikia mmeshindwa kulipa kodi hapa ndio maana mmeamua kusepa, sio?
Hatujawahi kushindwa kulipa. Hata venyewe tunavyohama tunaacha kodi.
Okay.
Yeah, sababu tunahitaji mabadiliko kidogo sasa hivi.
Sio kwamba eti bwana Kili Record imeshindwa kulipia kodi ya pango.
Hamna mwanangu, haiwezi katokea hivyo bwana.
Yeah, ni time ya cheche kupitia ENewz on EastAfricaTV, na of course kwa sababu leo tumetembelewa na Letera Miss Kinondoni 2016, wote wapo humu ndani.
The girl them skill out shit. Obe. 606 Music. Shorty came in and she called me red-handed, sleeping with a girl next door. And when she see me, she says she no go mind. Boy, would you
Hatuna hofu kwa kweli, wasichana wetu tumewajenga vizuri na pia tuna wasichana wazuri wanavutia, lakini hatujaona mikoa mingine. Lakini sisi nafasi ya ushindi tunajihakikishia tu kama tutapambana nao watakao kuja, na tuna imani kama taji litarudi tena nyumbani kabisa.
Kweli? Kwa sababu zipi?
Tunaona watoto wetu ni wazuri, wanavutia.
Kwani Miss huwa wanaangaliwa wazuri tu?
Ili ushinde Miss Tanzania, kwa sababu Miss Tanzania inafuata rules za Miss World. Sasa ili ushinde Miss Tanzania ni lazima uwe na sura nzuri, uwe na uwezo wa kujieleza, uwe na umbo zuri. Hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu katika mashindano.
Ambavyo warembo wenu wote wanavyo.
Warembo sio wote, baadhi wanavyo hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana kuna mashindano, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima apatikane mmoja.
sleeping with a girl next door? And when she came, she says she no go mind. Boy, would you give me some? She says she wanna bounce to the naira and the dollar and the pounds. See ma, see, she says she wanna bounce.
Wanatoa mashavu East Africa Radio, wanatoa mashavu pia EastAfricaTV. Tukaona sio kesi kama tampa mmoja wao kutoka kwenye Letera Miss Kinondoni 2016 amtambulishe na amtaje yule msanii ambaye leo amechechetuliwa kutoka kwenye cheche ya ENewz ya East Africa TV, right? So niko na Jacqueline ambaye yeye katika wale Letera Miss Kinondoni 2016 amepata nafasi ya kumtambulisha msanii ambaye yupo kwenye cheche leo. Ni aje mami?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Chukua mic basi. So
Jioni yetu ya leo tutakuwa na msanii AT ambaye atakuja hapa, ambaye ndo atakuwa anachechetuliwa siku hii ya leo hii.
Nani anaitwa?
Kwenye AT.
Anaitwa AT, right?
Yeah.
Yeah man, AT katika cheche ya ENewz.
Huku kuna watoto wenye vipaji wengi sana, aje kuwainua, ndo kitu nachomshauri. Sina tofauti cha hapo, ni kukaza mziki tu.
Akipita sehemu anapenda kuongea na watu, ni mtu ambaye kiukweli ni mtu wa watu.
Kifupi mimi AT namfahamu, AT ni mcheshi na ana upendo wa kila mtu, hana yale majivuno, sijui yeye ndo yeye kwa vile ni superstar, hakuna. Ni mtu ambaye ni mcheshi na tunampenda sana. Asante. Namshauri azidi sana kufanya kazi zake vizuri na tunampenda, tunampa support sana.
Jinsi alivyo aendelee kuwa kama alivyo, ina maana hata kama atatoka hapo alipo akizidi kusonga mbele kimziki, yani asijisahau, aendelee kuwa kama alivyo sasa hivi, na hata kama akifika mbele zaidi aendelee kuwa hivyo hivyo.
Bana, asante sana kwamba umefuatilia show leo. Mimi naitwa Sam. Asante sana kwamba utatufuatilia pia via Facebook na Twitter Mzuka. Asante sana pia kwa TTCL kupitia Generation T Solved. Kama vipi, let's keep in touch, au sio? ENewz on EastAfricaTV. Endelea kutuma picha zako na video ukiwa na washikaji zako mnafanya hala 5.
Ayo, ngwea kama ngwea kakuita Shigara Gwan.
Sweetie, sweetie baby.
Yo, Bele 9 hapa.
Bonge la nyau hapa Kenya ulao sikio. Unaangalia ENewz ya EastAfricaTV.
Oi, fresh wana. Alifa Ahmada anapatikana Kilimanjaro na pa 5 Faiza Ahmada, Darisa Masud na Ahmada Idi. Hala 5 toka Moro Town, it's me na Sanyo 49 wa kisasa. Hala 5 kwa memba wote wa EATV. Nampa big up sana Sam Misago, tuko pamoja. Hala 5 wanaitwa Elia na Alice, wanatuma salamu kwa mama yao akiwa Bunju na baba yao akiwa Morogoro na marafiki zao wote wa Right Away School. Hala 5 endelea kutuma picha na video kali za Hala 5 kupitia enewz@eatv.tv na namba ya WhatsApp hapo chini, and tomorrow utawaka wewe. Ni Jamal.
ENewz.